Kwa mazungumzo niliyosikia na alivyosema kamishna na alivyosema DC, kumbe mlikuwa mnakwenda vizuri. Mmesema kama hili eneo ni la kwenu, sisi tunakubali, lakini tumekaa jamani muda mrefu. Lakini kama maviwanja haya mtapima akawa makubwa square mita sio 2000 ngapi, tutayashindwa. Sisi na sisi tupimieni vile vya level yetu, na sisi tukae tuweze kuchangia chochote. Mimi kama mkuu wa mkoa nimefika hapa. Kwanza zoezi hili naamini na uwepo wangu sasa halitofanyika tena, kwa maana ibaki kama ilivyo, yani hakutokuja tena kuendelea kiki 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 kuliko baki. Manake nimekuja kusimamisha. La pili ni waombe, kwa hali iliko hivi sasa, msimame na nyinyi kwanza, ili tuitafute ile suluhu. Mkubali ni watume watu. Kwa maana hii sasa, kama mimi mwenyewe nimekuja mkuu wa mkoa, lazima na atatoka upande wa Wizara ya Ardhi, Manispaa, na naleta na mtu wangu wa mkoani, niwe najua nini kinachoendelea hapa. Mshirikiane, mtusikilize, tuende tukapate ile suluhu ya mwisho. Maana na nyie mna mapendekezo yenu, watakuja watu. Nyinyi muungane na hii timu kutoa ushirikiano eneo hili tunapotaka kulitendea haki, ili na yale mnayoyafikiria tukae sasa, maana litabaki likakaa hivi hivi, si mmenielewa? Ili tulitendee haki eneo hili, nisisisikie fujo sasa, sawa? Muwe tu wapole, tushirikiane, tulifanye vizuri. Wataniletea taarifa, mimi ndo nitakaye kuja baada ya taarifa yote, ndo nitakuja kutoa tena tamko lingine hapa. Kaimu wa polisi yuko wapi? Hebu kaangalieni hao vijana hao, kwa sababu tunataka, hawajafanya uharibifu wowote, hawajaharibu kitu chochote. Wajifunze tu, wameshajifunza kwamba hutaki kupambana na jeshi na nini, na wao wawe sehemu ya utulivu huu. Mwachie warudi, alafu eneo hili liwe tulivu mpaka tuitafutie hatima yake. Tusichelewe, toeni ushirikiano. Ijumaa wanakuja hapa wafanye kazi vizuri. Tena wengine ambao bado mpo na vijumba wapikieni na chakula ili wasitafute chakula mbali.